Asifiwe wapendwa wa Mungu, naomba tuombe kwa ajili ya kusikia ujumbe wa siku ya leo. Baba Mtakatifu uliye mbinguni, tunakushukuru hata kwa ajili ya kutufikisha siku ya leo. Tunakuhimidi wewe, tunakushangilia, tunakuheshimu, tunakuabudu wewe, wewe unayetupenda, wewe ambaye huna ubaguzi, unawapenda wanadamu wote, na ndio maana ukasema wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, na kila mwenye mwili Mungu wewe unampenda kwa sababu ni mtoto wako. Ni wewe Mungu uliyetuumba, huna upendeleo. Tazama sasa tunatamani kusikia ujumbe siku ya leo, utufundishe, utukemee, utuonye pale ambapo tunaenda na makusudi ya Mungu. Tunahitaji Roho Mtakatifu ukawe katikati yetu. Ninaamini Roho Mtakatifu utakwenda kugusa moyo wa kila mmoja siku ya leo. Roho Mtakatifu utakwenda kumfundisha kila mmoja. Roho Mtakatifu ukazungumza na nafsi ya kila mmoja aliyevunjika mioyo. Mungu kawainue kwa namna ya tofauti. Ninakusihi Yesu Kristo, unawajua watoto wako jinsi walivyo, hata wasikilizaji watakaopata kibali kwa ajili ya kusikia ujumbe huu ambao Bwana umeutuma kwa wakati huu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakuhitaji Roho Mtakatifu ukawe katikati yetu, ukaanze pamoja na sisi na ukamalize pamoja na sisi. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Neno la Mungu linatoka katika Waibrania 13 mstari wa 8. Waibrania 13 mstari wa 8, nitawatangulia kusoma katika jina la Yesu. Yesu Kristo ni yeye jana, leo na hata milele. Nitarudia tena. Yesu Kristo ni yeye jana, leo na hata milele. Kichwa kinasema upendo wa Yesu hauna kalenda. Maana yake nini? Upendo wa Yesu hauna kikomo. Upendo wa Yesu hauna mwisho. Yeye anawapenda wanadamu wote. Yeye anayapenda makabila yote. Yeye anapenda familia zote. Yeye anayapenda mataifa yote. Yeye hana ubaguzi. Na ndio maana tumesema upendo wa Yesu hauna kalenda, hauna kikomo. Wewe wenyewe ni wa milele, hahesabu makosa. Yeye bado anatupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka kama ulitenda dhambi jana, bado yeye anakupenda. Hata kama umetenda dhambi wakati huu, yeye bado anakupenda. Ikiwa utafanikiwa, yeye bado anakupenda. Yeye anaonyesha upendo wake kwa wanadamu. Na ndio maana tunajifunza ya kwamba Yesu kwa sababu ya upendo wake akafa msalabani kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Akaja akaukomboa ulimwengu kwa ajili ya dhambi zetu. Bado tunaonyesha huu ni upendo wa Mungu ambao alimtoa mtoto wake ambaye ni Yesu Kristo, mwana wake wa pekee. Na kusudi lake ni kwamba asiwepo mtu mmoja akapotea. Yeye kusudi lake watu wote waende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza nasema upendo wake haubadiliki kwa muda. Kumbuka upendo wa Yesu haubadiliki. Yesu hajawahi kubadilika kwa wanadamu. Tunaposema kwamba Yesu habadiliki kwa wanadamu, unaona kwamba upendo wa Yesu akiamua kuleta jua linawakia jua waovu na wenye haki. Hana ubaguzi Yesu. Lakini wanadamu tumekuwa na ubaguzi. Labda wanadamu tunaweza tukaonyesha upendo kwa sababu tunasaidiana, labda huyu ninampenda kwa sababu ana mali au ana pesa au ananisaidia. Ndio upendo wetu sisi wanadamu. Lakini Mungu haangalii hivyo vitu. Yesu anawapenda watu wote. Unaona kwamba wanadamu tunatazamana ya kwamba huyu kwa sababu ni maskini, mimi ni tajiri. Upendo haupo. Yamkini hata kwa habari ya kusaidiana tunaangalia mazingira kwamba huyu naweza nikamsaidia au la hasha. Lakini Mungu wetu hana kikomo. Yeye watu wote anawapenda, hana ubaguzi, anawapenda maskini, anawapenda matajiri. Huo ni upendo wa namna gani huo ambao Yesu anawapenda wanadamu? Wanadamu tumekuwa na ubaguzi. Kumbuka wanadamu tumekuwa na mipaka mingi. Wanadamu tumekuwa na vikundi vingi. Ukiangalia hata kwenye majengo ya ibada makanisani kwetu tumekuwa na makundi mengi. Lakini tunamwabudu Mungu huyu, lakini tumemgawanya Mungu vipande vipande.
Kwa sababu ya upendo haupo. Tumegawanyika. Wapo ambao wameiva sana kiroho, wapo ambao wapo wakati, wapo ambao ni wapagani. Tumegawanyika. Hicho Yesu leo anatukumbusha ya kwamba pendaneni ninyi kwa ninyi kama nilivyopendana mimi na Baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatuagiza tuanze upendo leo. Unaona kwamba hata katika familia kumekuwa hakuna upendo. Unakuta mke na mme hawapendani kwa sababu upendo haupo. Hawa wazazi unakuta hata watoto wamekuwa na ubaguzi. Kuna mtoto anapendwa, wengine hawapendwi. Ni kwa sababu upendo haupo. Majirani hawapendani. Jamii inayokuzunguka haikupendi, hawapendani. Lakini hapo hapo ukiuliza ni kwamba watu wanaenda mbinguni. La hasha, Mungu anatukumbusha leo tupendane sisi kwa sisi. Na ndio maana anasema hivi, mtampendaje msiyemuona? Na hali yule ambaye umemuona humpendi. Tumekuwa na wahitaji wengi tunawapita kama hatuwaoni. Ni upendo wa namna gani huu ambao hatuonyeshi? Lakini ndio sisi mstari wa kwanza ambao tunaenda kanisani na tunatoa sadaka. Kuna wahitaji ambao wako mitaani tunao, na wengine mijini tunao, wengine mitaani humo tunao, lakini tunaenda kutoa sadaka wakati hawa tulio nao jirani hatuwasaidii. Mungu anatuagiza tuwe na upendo kama alivyopendana yeye na Baba yake. Mungu anaagiza upendo. Mtu ambaye anamtegemea Mungu, mwenye hofu ya Mungu, ataanza upendo katika familia, ataanza upendo katika jamii inayomzunguka, ataanza upendo ndipo atakapoenda ibadani, atawapenda watu wote, hakutakuwa na matabaka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie tupendane kama Baba yetu ambavyo anaonyesha upendo hauna kikomo. Kumbuka wanadamu tumekuwa na upendo wenye masharti, lakini Mungu wetu hana masharti. Laiti tungelikuwa sisi ndio wenye uamuzi kama Mungu, mimi nafikiri tungeangamiza ulimwengu. Lakini kwa sababu Mungu si mwanadamu, na ndio maana tupo kwa sababu ya neema tu, ni kwa sababu ya upendo wake. Nafasi iliyopo ni kwamba Mungu anataka tutengeneze maisha yetu. Nafasi iliyopo, Mungu anataka tutengeneze mwenendo wetu. Kama kuna marekebisho turekebishe katika Ukristo wetu. Kuna vitu ambavyo Mungu anataka turekebishe, na ndio maana hili neno limekuja kwa wakati huu ambao kama kunakuwa kuna madoadoa katika familia, katika majengo tunayoyaabudia, mahali popote tunapofanyia biashara, kwenye ofisi zetu, turekebishe. Tunaposema tunamtafuta Mungu huyu, basi tuonyeshe upendo kwa watu wote, kwa sababu Mungu wetu ameanzisha upendo na sisi anatuagiza tuwe na upendo. Kumbuka, upendo wa Mungu sio wa muda tu. Upendo wa Mungu hauna kikomo. Ni yeye yule asiyebadilika. Yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie. Jambo la pili, upendo wake hauchelewi wala kuwahi. Kumbuka, upendo wa Yesu hauchelewi wala hauwahi. Yeye anatupenda kila wakati, kila saa. Hahesabu makosa yetu. Yeye ni wa rehema tu. Yeye ni wa upendo tu. Ukisoma waraka wa Petro wa pili mlango wa 3 mstari wa 9, nayo inasema Bwana hakawii kutimiza ahadi yake. Kumbuka, Bwana akitimiza ahadi yake lazima atafanya kile ambacho amekusudia juu ya maisha yako. Sijui umeomba kwa muda gani, umeomba kwa muda mrefu, lakini yeye bado ana upendo na wewe. Unaweza ukawa umeomba jambo lako hata ukalisahau, lakini Mungu hajawahi kusahau. Yeye ni wa upendo na hachelewi wala hawai, atajibu kwa wakati ule ambao Bwana amekusudia. Endelea kumsihi Mungu kwa sababu yeye bado ni wa upendo, anawapenda watu wake wote, hana ubaguzi. Upendo wake hauna ratiba ya kibinadamu. Upendo wake ni wa milele. Upendo wake hauna kikomo. Kama ahadi haijatimia leo, hamaanishi amesahau. Bwana Yesu asifiwe.
Kama uliomba kwa muda mrefu, unaona kama ahadi haijatimia, si kana kwamba Mungu amesahau. Mungu anajua kile ulichokiomba. Wewe unaweza ukawa umesahau, lakini Mungu hajawahi kusahau. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajawahi kusahau. Umeomba mambo mengi, Mungu anakujua. Hata mengine umeyakatia tamaa, mengine umesahau kabisa, kwa sababu unaona kwamba Mungu amesahau. Hajasahau. Unaona kwamba Mungu hakumbuki, anakumbuka, lakini atakujibu kwa wakati wake ambao, kwa sababu kuna jambo lingine Mungu hawezi kukupa kwa wakati huu. Anajua akikupa wakati huu inaweza kukuletea madhara. Kwa hiyo yeye hajawahi kusahau, atajibu kwa wakati wake, wewe ukiendelea kumwomba Mungu na kuendelea kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, Mungu hajasahau jambo lile ambalo umeliomba. Anakujua na anawajua watu wote kwa majina. Anawajua maisha yenu hata kabla mjaeleza. Amesema ninawajua tangia mlivyokuwa tumboni, ninawajua tangia mlivyokuwa tumboni mama yenu. Kwa hiyo anawajua hata mawazo yenu, anajua kilicho mlichoomba. Hajawahi kusahau Mungu wetu, kwa sababu yeye ndiye aliyeumba mbingu na nchi, na vinavyoonekana visivyoonekana ni mali yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu, upendo wake hauishi sababu ya hali zetu. Kumbuka, upendo wa Yesu hauishi kwa sababu ya mazingira ambayo tunapitia. Upendo wa Yesu hauishi kwa sababu ya majaribu ambayo tunapitia. Upendo wa Yesu hauishi kwa sababu ya mambo ambayo tunapitia magumu tumeyakatia tamaa. Upendo wa Yesu bado haubadiliki, ni wa milele. Tunaweza tukawa tunabadilika sisi, lakini Mungu wetu hajawahi kubadilika na hawezi kubadilika. Habadilishwi na mazingira yetu, habadilishwi na maisha yetu. Yeye bado anatupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye bado anatupenda, habadilishwi na kitu chochote. Ukisoma Warumi 8 mstari wa 38 hadi 39 inasema mauti wala uzima hauwezi kututenga na upendo wa Mungu. Je, kitu gani kitakachokutenga na upendo wa Mungu? Kama Mungu bado anakupenda, kitu gani ambacho kinaweza kukutenga na upendo wa Mungu? Au njaa? Au dhiki unazopitia? Au majaribu? Au kwa sababu ya uchumi mgumu? Usimpende Mungu? Mbona Mungu bado anakupenda? Kwa hiyo Mungu anatuagiza kwamba pamoja na kwamba tunapitia katika dhiki, tunapitia katika majaribu, yeye bado anatupenda. Visikutenge na upendo wa Mungu. Hivyo ambavyo unapitia visikutenge na upendo wa Mungu. Yamkini umeomba, umekata tamaa, umefunga kwa muda mrefu, hujapata majibu. Mungu hajasahau na hawezi kusahau, atajibu kwa wakati wake. Hayo unayopitia Mungu anayajua. Njaa isikutenge na upendo wa Mungu. Dhiki unazopitia usikutenge na upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jipe moyo mkuu kwa sababu Bwana yu hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema watu wangu wataishi kwa imani, kama nilivyofundisha somo lingine ambalo nimetembelea kwamba imani yako ndio itakayokuvusha. Kwa hiyo watu wangu wataishi kwa imani. Wewe unayemtegemea Mungu ishi kwa imani, kwa sababu Mungu anajua maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la nne na ambalo ndio la mwisho linasema msalaba haukuwa tukio la siku moja. Kumbuka msalaba ule wa Yesu alipoangikwa pale msalabani, aliposema imekwisha, haikuwa tukio la siku moja siku ile. Hapana, hilo tukio bado linaendelea kubadilisha maisha yetu. Hilo tukio linaendelea kubadilisha yale ambayo unayapitia. Msalaba kwa wanaomtegemea Mungu ni silaha, ni njia pekee. Tegemea msalaba wa Yesu aliposema kwamba imekwisha pale msalabani. Kumbuka adha zote ziliisha pale msalabani, dhiki, mateso, majaribu yaliisha pale msalabani. Ikiwa familia inakusumbua, vitu vyote viliisha pale msalabani. Uchumi wako mgumu, vyote viliisha pale msalabani. Ndugu zako wamekutenga, magonjwa yamekuzonga, Yesu anasema leo yaliisha pale msalabani. Tukio la msalaba halikuwa la siku moja. Tukio la msalaba hata sasa linafanya kazi.
Mwamini Mungu, mtazame Yesu, yeye ni wa upendo, kwa sababu alitufia pale msalabani. Kila mtu akiinua macho kwenye msalaba anapokea uponyaji. Kila atakayeinua macho yake kutazama msalaba, magonjwa yanatoweka. Atakayeinua macho yake pale msalabani anapata majibu. Anapokuwa na maswali, akiutazama msalaba anapata majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana 3 mstari wa 16 nasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Lengo kuu la Mungu ni kwamba hataki hata mmoja apotee na dhambi. Anataka kila mmoja kaurithi ufalme wa mbinguni. Amesema lengo lake ni kwamba alipokuja kuukomboa ulimwengu, lengo watu wote waende mbinguni, waende kwenye uzima wa milele. Kumbuka ziwa lile la moto limeandaliwa kwa ajili ya shetani na malaika zake, halikuandaliwa kwa ajili ya wanadamu. Ni upendo wa namna gani huo? Yeye ameandaa uzima wa milele kwa ajili ya watu wote. Lile ziwa la moto ni kwa ajili ya shetani na malaika zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo wake haukuwa wa muda mfupi, ulikuwa ni wa milele. Alipoangikwa pale msalabani, upendo wake haukuwa na kikomo, bali ulikuwa ni wa milele kwa ajili ya wanadamu wote. Upendo wa Yesu hauna kalenda, sababu yeye haangalii muda, haangalii saa, haangalii wakati, haangalii muda. Yeye ni wa milele. Kumbuka sisi wanadamu tumejiwekea muda kwamba labda siku fulani ndio tupendane. Je, jiulize ndugu yangu, kama leo tukipendana, je, kesho hatupendani? Hii ni hatari sana. Yeye anaonyesha upendo wa milele, hauna kikomo, lakini sisi wanadamu tumejiwekea upendo wa kikomo. Yeye ni wa milele. Ndugu zangu mnayesikiliza na mliyesikiliza neno hili, liwabadilishe. Tupendane sisi kwa sisi, tuwe na upendo kama Mungu alivyotupenda sisi, akamtoa mwanaye pekee. Amen. Tuombe. Mtakatifu, tunakushukuru kwa uwepo wako ambao Roho Mtakatifu umekwenda kutufundisha na kutuadibisha. Umetufundisha yapasayo kufanya katika ulimwengu huu wenye dhiki, wenye tabu, ya kwamba Mungu mwenyewe alianzisha upendo akawapenda wanadamu. Nasi tumejifunza. Wasikilizaji, watoto wako nao wamesikia. Roho Mtakatifu, endelea kutusaidia tuishi kama upendavyo. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Ikiwa ukubadilisha maisha yako, ikiwa kumpokea Yesu, ninaomba utafuatisha haya maneno. Utasema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, ninamkataa shetani na kazi zake zote. Ninajitoa kwako kuwa mwanafunzi mwema, kuwa mtoto wako wa milele. Unisaidie Yesu, peke yangu siwezi. Ninakuhitaji Bwana, uwe pamoja na mimi, usiniache. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunipokea. Amen. Ubarikiwe na Bwana. Tutakutana wakati mwingine. Ubarikiwe.